Ni sana sana kwa msiba huu mkubwa ambao umetukuta na umetukuta ghafla. Mwenyezi Mungu awapatie faraja kila mmoja wenu, faraja kwa familia, faraja kwa majirani, marafiki na wote ambao wameguswa na msiba huu. Mimi nilikuwa naye Arusha kwenye mkutano wa mawaziri wa afya wakati akigombea nafasi ya kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika, na watu wote walisema sasa tumepata kiongozi mwingine kutoka Tanzania. Na matumaini yetu na serikali nzima ilikuwa kwamba basi mwezi wa pili tutakuwa na Mtanzania katika nafasi hiyo ya pekee kabisa. Faustine alifanya kazi vizuri. Mimi ninashuhudia, nimefanya naye kazi, ajifunze kuishi vema na ndugu zake. Nilikuwa naongea na mdogo wake hapa na familia ndani kule, wote wanakiri. Alibaki yeye ndiyo baba wa familia, baba mwema kabisa. Kwa basi nasi tujifunze, maana kila hatua na sisi tunapiga kuelekea huko huko.
Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Dr. Oswald Mashindano alikuwa na bidii ya pekee sana katika masomo na katika kazi. Wakati tunasoma naye kwa wanafunzi na walimu wa uchumi, tulikuwa tunamuita Professor Hicks hata wakati kabla hajaajiriwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia alikuwa mahiri. Wakati tunafanya shahada ya uzamili Sweden, kazi haikuwa nyepesi, na kila mara alinikumbusha kwa usemi unaosema mbwa hafi maji wakati anaona ufukweni. Maana yake na sisi tuliobaki tunao wajibu wa kutimiza wajibu wetu mbalimbali katika nafasi tulizomo kwa bidii na uwezo wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Alikuwa na busara sana. Toka tunasoma alikuwa ndio mtu tunamkimbilia pale tunapokuwa na changamoto. Nadhani wengine alikuwa anasema ni wise man, na kwa kweli alikuwa ni rafiki wa wote. Sasa tuombe na sisi busara, maana katika maisha yetu saa nyingine tunafanya vitu ambavyo hata havimpendezi Mungu, na ukiuliza maelezo hata hayaridhishi. Oswald ninavyomfahamu mimi alikuwa ni mkarimu sana. Watoto na vijana ambao wamelewa nyumbani kwake, ambao sio watoto wake wa kuzaa, ni wengi sana. Aliwasaidia kusoma. Tuwaombee sana familia, lakini watambue kwamba ile Zaburi ya 23 iliyoimbwa mapema leo, Mungu ndiye mchungaji wenu, msije mkakata tamaa hata siku moja.